Na Mungu wa mbinguni awabariki nyote katika jina la Yesu, awatende mambo mazuri na mambo mema. Na ninasikia nikiwa na furaha kuu nikiwa miongoni mwenu kwa sababu ya vile mmejitolea na kuja katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki hata kwa sababu ya kujitoa na kuja kwa maombi. Maombi asubuhi huwa tunaanza saa moja. Saa moja ya asubuhi ndio huwa maombi inaanza, na ni vizuri wapendwa, tusikie tutajitoa kwenye uombezi, na hata kama tunaweza kushindwa na kufanya mambo mengi, ningewaomba tusishindwe na kuomba. Mimi huwa nasema afadhali nishindwe na mambo mengineo, lakini nisishindwe na kuomba. By the way, hebu nikwambie, hata mimi nikiwa mchungaji hivi, watu wanaweza kunikataza kuhubiri. Ninaweza kufungiliwa na nikose kuhubiri, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kunifungia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wapendwa? Hata wewe tunaweza hata kukusimamisha na tukwambie usituhubirie, usituongoze nyimbo, usifanye nini na nini na nini, lakini hatuwezi kukuzuia kuomba, kwa sababu wakati unaomba, unaomba ni kati yako na Mungu, na kile kitu ambacho kinaweza kuzuia maombi yako yasifike kwa Mungu ni dhambi tu peke yake. Kwa hivyo utakapoishi maisha ya kujichunga usifanye dhambi na uishi maisha matakatifu na maisha ya kumheshimisha Bwana na kuliweka neno la Bwana kwenye moyo wako, hapo ndipo utakuwa shujaa na hapo ndipo utaweza kumheshimisha Mungu na hapo ndipo utaweza kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watende mambo mazuri, na ningependa tukaone neno la Bwana. Jumapili iliyopita nilikuwa nazungumza kuhusu Roho Mtakatifu, na kama vile mnavyojua, wakati mwingine kuna wakati nikianza mafundisho fulani, kuna mafundisho ambayo huwa napenda sana na huwa nasikia kama hata kuyaacha kama siwezi kuyaacha kwa urahisi. Na ningependa tuone neno la Bwana kwenye kitabu cha Isaya. Na karibuni sana wageni wetu, Mungu awabariki. Sasa naona nyinyi sasa si wageni, nyinyi sasa ni wetu. So Isaya 11, tutasoma Isaya 11, Isaya 11 na mstari wa 2. Hapo ndipo tutakapoliona neno la Bwana. Na ni vizuri mtu kulipea neno la Bwana nafasi kwenye moyo wake, kwa sababu utakapolipea neno la Bwana nafasi ndani ya moyo wako, hapo ndipo utakapojua kile ambacho Mungu amepanga na kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Tumesema Isaya 11, Isaya 11 na mstari wa 2. Na ili uelewe, tunaweza kuanzisha mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi: basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Mstari wa 2. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, Roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuelewe ya kwamba, na ni kitu ambacho tunaaminiana karibu hapa wote, ya kwamba Yesu alipozaliwa ndani yake alikuwa Mungu 100 kwa 100, na vile vile alikuwa mwanadamu 100 kwa 100. Naamini wengi hapo hawawezi kuwa na tofauti na hawawezi kataana na hilo ya kwamba Yesu alikuwa 100% Mungu na vile vile alikuwa 100% mwanadamu. Na kwa hivyo neno hili likiwa la kinabii, Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu na anazaliwa kutabiri kwa Yesu kama miaka 700 ijayo vile Yesu atakavyozaliwa. Na kwa hivyo anaonyesha shina hili ambalo litatoka kwenye nyumba la Yese, na anaonyesha ya kwamba vile roho ya Bwana itakaa juu yake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anahitaji anointing, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kujiuliza kwa nini Yesu na ni Mungu, kwa nini anointiwe? Na si ni swali nzuri, kwa nini anointiwe na yeye ni Mungu 100%? Ukisoma neno la Bwana kwenye Isaya 61 na mstari wa kwanza, si maandiko huwa inasema kwamba sababu roho ya Mungu iko juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta ili nihubirie masikini habari njema, na walioonewa niweze kuwatangazia siku ya Bwana, na wale waliofungwa niweze kuwatangazia kufunguliwa kwao. Hakuna mtu anaweza kufanya haya kama Roho Mtakatifu hayuko juu yake. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa hivyo ndiposa unaona andiko hapa likitabiri ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja, na tunaelewa alikuja, ya kwamba Roho ya Bwana, na Roho ya Bwana ndiye Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho ya Bwana itakuwa juu yake. Na kuna kazi kama saba ambazo utaona zilifanya kazi ndani ya Yesu Kristo. Kuna kazi kama saba ambazo haziwezi kufanywa na mwanadamu, ambazo Roho Mtakatifu alizifanya ndani ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo mpendwa, wakati ambapo tunaweza chagua kukaa bila Roho Mtakatifu, kukaa bila ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kumaanisha kwamba tutaishi maisha ya ushinde na tutaishi maisha ambayo hatutaweza kumfurahisha Mungu. Sababu mtu wa tabia hii ya mwilini, mtu wa tabia ya mwilini hawezi kufurahisha Mungu kwa sababu atazaa mazao yaliyolingana na mwili. Lakini kama mtu atakaa akiwa chini ya ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atamwezesha kuzaa mazao ama matunda yanayolingana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia neno la Bwana, na sitaki tufike hapo, lakini ukiangalia Galatians chapter 5, unaweza kuandika Galatians chapter 5 verses number 22. Utaweza kuliona neno la Bwana, kuna kitu pale linatuambia ya kwamba matendo ya mwilini ni dhahiri na yanajulikana vema ni gani. Na inasema kwamba mazao ya mwili, kwa sababu mwili unazaa. Tunaelewana wapendwa? Mwili uko na uwezo wa kuzaa, na vile Roho Mtakatifu naye yuko na uwezo wa kuzaa. Na Roho Mtakatifu na mwili hawawezi kuzaa kwa tawi moja. Hapana. Kama mtu yuko na Roho Mtakatifu hawezi kuzaa mazao ya mwili. Na vile vile kama mtu atazaa mazao ya mwili ni kuthibitisha ya kwamba hana Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuzaa hivi madhoboshanio, eti amezaa hapa tunda la Roho na hapa amezaa tunda la mwili, haiwezekani. Na kwa hivyo kama mtu hatakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu atatawaliwa na mwili. Na watu wa tabia ya mwilini wanajulikana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si wanajulikana vizuri watu wa tabia ya nini? Ya mwilini. Na ijapokuwa sitaki kuzungumza maneno mengi kupitia hiyo ili nisitoke ile laini nimepita, lakini unaweza kuliona neno la Bwana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 3 na mstari wa kwanza. Hapo kuna watu utakuwa ukiona hapo hawana Roho Mtakatifu. Kuna watu utakuwa ukiona hapo hawana Roho Mtakatifu hata kidogo. Wako hapo watu ambao hawana ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Paulo anapolinena neno la Bwana anawanenea wale wa Korintho, na anapowanenea, naamini nyote mnaelewa Paulo alikuwa ni mtume, na mtume ni mtu wa kufungua kanisa hapa na kule. Na kwa hivyo si unaona mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu zangu mimi sikuweza kusema na mnisikize vizuri ya kwamba lakini ndugu zangu mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda, kuna fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Je, si watu wa tabia ya mwilini ni ninyi? Tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Paulo kuhubiria kanisa hili ambalo lilikuwa katika Korintho, aliliacha na akaenda kuhubiri injili kwingineko. Na sasa hapa ningependa muone kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu, ama mtu binafsi ambaye hana Roho Mtakatifu, vile maisha yake hukaa. Paulo ameenda mbali kulihubiri neno, na baada ya muda amefikiria kanisa ambalo aliliwacha katika mji wa Korintho sasa limeota. Na sasa wakati huu anarudi, alikuwa anarudi kuchagua wazee wa kanisa na wahubiri, ili kanisa lile aliwache sasa likiwa mikononi mwa wazee wa kanisa na wahubiri. Lakini alipokuja ili awachague, alikuta hapa hakuna mtu ambaye ni wa tabia ya rohoni. Na mnielewe wapendwa, wote walikuwa ni watu wa tabia ya nini? Na walikuwa wameokoka. Na ninaomba kusiwe hivyo miongoni mwetu katika jina la Yesu. Hawa watu walikuwa wameokoka na ni watu wa Mungu, lakini baada ya Paulo kwenda, kumbe hawa watu walikataa ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu anaweza kukaa kwenye kanisa la kiroho ambalo linazungumza kwa dini, na mnajua dini sio Roho Mtakatifu. Dini, tongues. Tongues ni kiachilia ya kwamba huyo mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Mtu akijazwa na Roho Mtakatifu lazima anene kwa lugha, na katika kunena na lugha ndiko tutajua huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza. Amerudi akifikiria sasa kanisa ni changa. Sababu kuna mahali hata wewe unafikiria kama mshirika wakati aliokoka na sasa huyo sasa ni mtu mzima wa imani. Na hebu nikwambie, mtu hajulikani ni wa tabia ya kiroho kwa sababu ya kuwa kanisani muda mrefu. Hebu hiyo weka X. Mtu hawezi kuwa wa tabia ya rohoni kwa kukaa kanisani muda mrefu. Hawa walikuwa wamekaa. Lakini Paulo anapowakuta ili achague wazee wa kanisa na achague viongozi, alikuta hawa Hakuna mtu hapa wa tabia ya roho. Na hata maandiko imesema hakunena nao kwa njia ya roho. Ni Bible yangu imesema ama yako imesema hivi? Aliona hawezi kunena nao maneno ya roho. By the way, unajua kuna wakati pastor anaweza kutaka kuhubiri neno, aone hapa itabidi nihubiri neno rahisi. Hawa hawataelewa, atahubiri neno rahisi. Na kuna wakati anaweza kuona hawa watafurahia biscuit, hawa hawatafurahia kideri. Na pastor anaweza kuja na biscuit hapa katoni tatu. Katoni tatu. Anarushia mtu biscuit. Unaona mtu amefurahia, amechukua biscuit. Anasema yes, say it again. Mtu anakula biscuit, unajua biscuit ina taste vizuri vizuri. Si Bwana Yesu atusaidie. Paulo anasema aliangalia wale hivi, akaona hawa ni watu wa kukula. Na by the way, Biblia ya Kikuyu inasemaga walikuwa ni watu wa kukula chakula ya nini? Iliyo cia ndanuko. Sasa inawezekana watu wengi hawajui chakula ya ndanuko. Sisi wakati tulikuwa tunalelewa na ile marigo ya hiyo, si unaelewa? Sasa mama anatafuna, alafu anakupea hiyo. Mnanielewa? Danu tondu sababu mtoto hawezi kufanya nini? Kuchiu yeye mwenyewe. Na kwa hivyo mtu kama hana Roho Mtakatifu hawezi kuchiu neno. Hawezi kuchiu, hapana. Atahitaji apewe chakula ambayo imetafunwa na watu wengine. Na wale imetafunwa na watu wengine, wakati mwingine inaweza kuwa si healthy. Wakati mwingine unaweza hata kupotoshwa. So niseme hivi, kuna wakati kanisa linaweza kukataa Roho Mtakatifu. Na wakati litakataa Roho Mtakatifu, litakuwa hata message ambazo zinanenwa kwa kanisa hilo ni message light. Sio message ambazo ziko na uzito mkubwa wa kupeleka watu kwenye level zingine, kwa sababu ni watu tu wa darasa la kwanza. Kwa hivyo Paulo alikuwa na kazi ngumu kwa sababu watu wamekataa Roho Mtakatifu. Alikuwa akihubiri tu lile neno la msingi. Kusema kwamba wanakula chakula ya danuko ni kusema kwamba wanahitaji mafundisho ya msingi. Na kwa sababu anasema kama miongoni mwenu kuna watu wako na husuda. Husuda ni kumaanisha kuna watu wako na wivu. Na by the way sitaki kuwauliza, lakini mimi naweza fikiria pengine hata kama hao hawajakuja, pengine hao hawajakuja, lakini unaweza kuta kwenye kanisa hili kuna mtu haongei na ndugu yake na kuna mtu haongei na sister yake, si ndio? Hiyo huwezi sema amina. Na kama siwezi kuwa nazungumza na dada yangu, siwezi kuwa nazungumza na ndugu yangu, ni kumaanisha basi niko na tabia ya nini? Ya mwilini. Na kama niko na tabia ya mwilini, ni kusema basi Roho Mtakatifu hayuko ndani ya? Ni kusema ninaenda mbinguni sasa nikiwa na tabia ya mwilini. Nikiwa na tabia ya mwilini ni kumaanisha naenda mbinguni ama siendi? Ni kama watu hawajui. Nauliza aje? Wale watu wenye tabia ya mwilini wanaenda mbinguni ama hawaendi? Bwana Yesu asifiwe. Naona leo hiyo ujumbe ya leo ni kama inakaa kama iko na mifupa fulani. Kwa hivyo ukiona ndani yako kuna dada ama kuna ndugu, aidha ni wa kuzaliwa ama ni katika Kristo ambaye hamuongeleshani, Paulo anatuonyesha hiyo ni dalili moja ya kumaanisha Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Ile kitu iko ndani yako ni tabia ya mwili, ni tabia ya mwili. Na kuna wakati mwingine hata huwa tunapenda kufanyia Mungu kazi. Unakuta tunapenda sana kazi ya Bwana. Na mimi ninajua kuna watu walikuwa wanatamani kazi ya Bwana katika kanisa hili, lakini walipopimwa na Paulo wote wakaonekana ni watu wa tabia ya mwilini. Na vile nilikuambia Wagalatia hiyo 5 na mstari wa 22 kuendelea, itakuonyesha mazao ama matunda ya mwili ni gani. Na kwa hivyo ukiangalia utakuta watu wamekataa Roho Mtakatifu, wamekataa kutembea na Roho Mtakatifu kwa sababu wanataka wakae katika kanisa Na wanataka, yani watu wanataka wazae mazao ya roho na vile vile wanataka wazae mazao ya mwilini kwa wakati mmoja. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Lazima mtu aamue anataka kuzaa gani. Na niwaambie hivi, maandiko inasema kwenye kitabu cha Wagalatia 6 na mstari wa 7 ya kwamba Mungu hadhihakiwi, na kile ambacho mtu hupanda hicho ndicho atavuna. Na maandiko inasema kwamba yule ambaye atazaa atapanda katika mwili atavuna katika mwili huo huo, katika mwili huo huo. Na wale ambao watavuna, watapanda katika utakatifu, basi watavuna katika utele wa maisha ya mbinguni. Na kwa hivyo wapendwa, niwaambie hivi bila kuwaficha, ni lazima tumkubalie Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, ili Roho Mtakatifu atusaidie kuzaa mazao ya rohoni, mazao ya Roho. Tuwe na tunda la Roho katika maisha yetu, katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi najua si rahisi ukose mtu. Venye nilikwambia hawaongeleshani na mtu fulani, na anakuambia atajua hajui. Na ukisikia Mkristo anaambia mwingine atajua hajui, unajua huyo sasa, huyo ameanza kutoa kiroho, ameanza kutoa kiroho ya mwili, kiroho ya mwili. Kuna wakati kiroho ya mwili inaonekanaga, utajua hujui. Ukisikia mtu ameanza kukwambia utajua hujui, hiyo inaitwa nini? Kiroho. Hiyo ni kiroho ya mwili na itazaa sasa mazao ya mwili. Na kwa hivyo wapendwa, ni lazima tumkubalie Roho Mtakatifu aje ndani yetu, na ili akaweze kutusaidia kufanya mapenzi ya Baba. Mahala ambapo nilikusomea neno la Bwana linasema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa afanye kazi juu ya Yesu katika roho ya hekima, spirit of wisdom and spirit of understanding, mambo mawili. Na huwezi kuwa na hekima ya Mungu na uwe na kuelewa kama hujamkubali Roho Mtakatifu akuje ndani yako. Hebu nikwambie kitu kingine hapa. Kuna kitu huwa hatuzungumzii sana siku hizi. Unaona hekima, wisdom. Kama kuna kitu inaweza kupeleka mtu mbali ni wisdom. Na kama mtu hana wisdom, hata kutafuta mali vile huwa tunatafuta mali, huwezi kuwa na hekima. Roho Mtakatifu ndiye hupeana hekima, wisdom. Na ndiposa neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha cha James, kitabu cha James chapter 1 verses number 17. Biblia inasema kipawa chochote chema kinakuja kutoka mbinguni kikiwa kimepeanwa na Mungu. Na hapo anaendelea na anasema ya kwamba kama kuna mtu miongoni mwenu ambaye amekosa hekima, huyo naye akaombe Mungu ambaye hupeana na ndani yake hakuna kivuli cha kubadilika. Jameni, Roho Mtakatifu hupeana hekima. Na katika maisha ya mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu, vile anaishi, unaona huyu mtu ako na hekima. Na maandiko inasema Ngai ndarĩ rũmwe na irimũ. Nĩ harĩ ũrimũ wa mwĩrĩ, ũrimũ wa mwĩrĩ, ũrimũ wa kwenda mehia. Ũkonaga mũndũ nĩ aritirio nĩ mehia, na mũndũ ũcio ũrageria kwanja kũmũhunjĩria, unajaribu kumhubiria, hawezi kusikia tondũ ena ũrimũ wake wa mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ ũrimũ. Tondũ jambo la kwanza mwĩrĩ wĩ kwao. Ĩ ũrĩ wona ũrĩ wageria kũruta mũndũ kwao harĩa he hake, hiyo kitu ni rahisi? Si rahisi. Mwĩrĩ ũkoragwo wĩ kwao. Mwĩrĩ wendaga kũrĩa, wendaga kũnyua, wendaga kũrumana, wendaga gũcinũrana, wendaga kũrũa. Mwĩrĩ ndwendaga kũirwo. Ũroira mũndũ ageria kwĩjihami, kũjipurubu atĩ we ti wa kũi, tondũ mwĩrĩ ndwendaga kũirwo. Ĩĩ. Mwĩrĩ ndwendaga kũirwo. Utajua hujui. Gũtirĩ mũndũ wendete kũirwo ona ũ, tondũ mwĩrĩ no Kristo we rĩrĩa ambagwo mũtharaba-inĩ eraga Petero, cokia rũhiũ njora, tondũ mũndũ wothe ũkoragana na rũhiũ onake akoragwo na rũhiũ. Na niĩ ndĩ na ũhoti ona wa gwĩta batarioni ithathatũ cia araika ciume igũrũ ciũke citũgitĩre. Nowe ona irĩtwo Tondũ roho wa Ngai e igũrũ rĩake nĩ ahotaga kwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Na kwanja ũngĩigua mũhonokia anjia kuga na nĩtũgũtĩana, tutaheshimia. Niĩ nĩmenyaga kĩro, niĩ nĩmenyaga mũndũ ambia kũruta kĩro kĩa mwĩrĩ na tutaheshimiana. Ũkĩigua mũhonokia auga nĩtũgũtĩana rĩu, kĩu nĩ kĩ? Nĩ kĩro kĩa mwĩrĩ. Eterera na mũndũ ũcio mwarangia nake ũguo na nĩwonire kĩro, rĩu nĩ ũkũrĩa matunda, ũkũringwo nĩ ndugu na nĩ honoku ĩkũringe, kana ndanda ĩgũcinũre, kana ona ĩkũringe. He ndanda irũaga. Kũrĩ o ndanda ĩngĩkũringa na ĩtigwo ĩhonoku. Ona he mũndũ ndaiguire akĩra ũngĩ atĩ ĩkũmũhũra na Jesu atigwe Jesu atigwe mwathani. Hiyo sasa ni mazao ya mwili, na ni kumaanisha huyo mtu hana Roho Mtakatifu, hana Roho Mtakatifu. Yesu alitemewa mate, alitemewa mate. Na by the way, hakuna kitu kibaya kama kuona yule mtu anakukejeli ama anakudharau. Ni mtu mdogo, uko na uwezo wote wa kufanya mambo, lakini sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Yesu, Yesu aliweza kuvumilia. Na kwa hivyo kama umefika mahali na umeshindwa kuvumilia, ni kumaanisha wewe huna Roho Mtakatifu na unahitaji ujazo ili uwe na hekima, sababu hekima ndio inawezaka mtu kujiondosha kwenye hatari. Si maandiko inasema kwamba David na alikuwa anointed, alitukanwa na mtu anaitwa Shimei. Mnanielewa? Shimei akatukana Daudi na anamtukana akiwa ng'ambo ile. Na sitaki usahau ya kwamba Daudi alikuwa amepakwa na Samueli enzi zile. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yuko juu ya mtumishi wa Bwana Daudi. Na nikwambie hivi, alisema Shimei hawezi kumtukana kama sio Mungu amemtuma Shimei amtukane. Alisema Shimei hawezi kumtukana na hakung'eng'ana naye. Na Joabu anaambia Daudi, nipe dakika kidogo niende nikuletee ile kichwa ya huyu mtu anaitwa Shimei, nikuletee ikiwa kwa bakuli. Na Joabu hakuwa mtu wa mchezo, lakini Daudi anamwambia wachana na Shimei, wachana na Shimei. Hebu nikwambie kitu hapa. Roho Mtakatifu hatumuhesabu tu kwa watu waliopona ama kwa miujiza iliyofanyika. Na unielewe vizuri. Roho Mtakatifu tunamhesabu hata katika kuishi utakatifu na kushindana. Ukiona mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Joseph. Joseph, kuna kiwete aliponya? Joseph, Yusufu, reka ngwĩre Yusufu nĩgetha ũmũmenye. Yusufu kuna mtu aliponya? Kuna muujiza alifanya? Lakini kwa sababu aliweza hata kujitoa mikononi mwa mke wa Potifa. Hiyo tu kitendo kimefanya mtumishi wa Bwana Joseph kuwa miongoni mwa mashujaa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba lazima upokee Roho unasema mimi nitapokea Roho Mtakatifu, mimi sihubiri, mimi sitaki kuhubiri, mimi si mwimbaji, Roho Mtakatifu. Utapokea Roho Mtakatifu ili akusaidie kushindana vita vya imani, ili udumishe utakatifu, na ili baadaye utamwona Mungu na utaishi pamoja na Mungu. Kwa sababu ukiwa mtu wa tabia ya mwilini, hutaenda mbinguni. Mwili utakukosesha. Mwili unakuwa katika vita, unakuvuta na huku. Kuna wakati unaweza kusikia hiyo mwili venye inakufuruta, inakupeleka jehanamu. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakusaidia kushinda kila dhambi na utaweza kuikanyagilia chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kile kitu tunahitaji katika enzi zetu ni Roho Mtakatifu. Na watu wamekataa Roho Mtakatifu. Na tena hata wale walijazwa kitabu. Mimi naonaga hata wale pengine tulijazwa kitabu ndio tunafanyaga sasa wale hawajajazwa wasiwe na tamaa ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sisi wakati na hata siku hizi wakati mwingine hujuagi mwenye amejazwa na mwenye hajajazwa. Si ndio? Hata tukiomba hapa huwezi jua pengine wakati mwingine nani amejazwa nani hajajazwa. Mimi nilipokuwa nikikuta my mother wakati wao, ungejua yule amejazwa, yule hajajazwa, yule amejazwa. Na kuambia wangeanza kunena na lugha. Wangenena hata masaa 2 ama masaa 3. Na wakitoka kwa hiyo maombi wanakuambia Mungu anasema hivi.
Mnanielewa? Wanakwambia Mungu anasema hivi. Lakini sasa hata wale wamejazwa na roho ni kama watu wa biscuit siku hizi. Anataka kuomba maneno tatu. Amefunga maombi. Anaibikia huyu hajajazwa asiwe anamsikiza. Unaibikia yani na haelewi, hashikanishi. Uzuri wa mtu kujazwa na Roho Mtakatifu ni kwamba ukiomba hapa, ndugu, ukiomba na Roho, siwezi jua kile unasema. Ndio no kono iratu arahoya. Anaweza omba hata viatu ama ombe nguo. Na by the way ni vibaya kuwa hujajazwa na Roho Mtakatifu. Watu watakuwa wakijua kile unaomba. Watu wanasikia Mwathani hetai ino ndina ndĩ riũa. Wanasikia hiyo yote. Akorwo muciĩ kwĩna gathĩna, akorwo muciĩ kwĩna gathĩna, ndwĩre kĩndũ kũgĩa tũthĩna mũciĩ. Akorwo kwĩna thĩna nginya na nĩkonaga nginya ndũngĩhota kũhoya ũtarĩ na Roho Mũtheru tondũ rĩrĩ nĩ ũramenya kuhoya ĩ rĩu nĩ ũrona Mwathani nyuma hakuhĩ kũgũthwo rũhĩ andũ aya othe nĩ mara makamenya nĩ gũthũkanu. No wĩna Roho Mũtheru ndĩrakwĩra ũratherera matiramenya. Ĩ, ũratherera ũguo ũgatherera ũkambatĩrĩra ũgaikũrũkĩrĩra na Roho Mũtheru. Heba, ukiwa na Roho Mtakatifu kuna vita unapiganaga hapa na watu hawajui unapigana. Watu wataona tu amani imekuja, hawatajua ulikuwa katika sababu maandiko inasema mtu wa rohoni hawezi ndangĩtuĩrĩka. Mũndũ wa roho-inĩ ndangĩtuĩrĩ, no we nĩatuĩragia maũndũ mo. Ndũngĩhota gũtuĩria mũndũ wa roho, no mũndũ wa roho no ahote gũtuĩria maũndũ maya mangĩ mothe. Jameni, lazima tujazwe kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Lazima tutembee katika hekima, hekima ya Mungu katika jina la Yesu. Si maandiko inaonyesha mtu mwingine ambaye roho ya hekima ilifanya juu yake anaitwa Suleimani. Suleimani alipojazwa na hii roho ya hekima, maandiko inasema hata alipokutana wale wanawake wawili, mmoja amelalia mtoto yake ameua, mwingine ako alive na anasema apewe mtoto. Mtu wa tabia ya mwilini hangejua hiyo. Hii mambo ingine inatusumbua kwa sababu ya kutokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Suleimani aliwaangalia hivi, anasema eti wewe unasema mtoto ni wa nani? Ni wangu. Na wewe unasema ni wa nani? Ni wangu. So wote ni wenu, sawa. Anaambia soja, soja kuja. Shika hiyo mtoto na katikati. Na Waisraeli wanajua soldiers hawana mchezo. Anafanya kile ameambiwa. Pasua huyo mtoto ili tufurahishe hawa mama. Pasua na katikati, pea huyu nusu na huyu nusu. Mwenye mtoto anaambia Suleimani, hapana, hapana. Pea huyo mama huyo mtoto. Mpee huyo mtoto. Ili nitakapokuwa nikimuona huku, moyo wangu utafurahia. Suleimani anasema, wewe huyo mama, mtoto ni wa huyu mama. Pea huyu mama. Haleluya. Jamani, tunahitaji Roho Mtakatifu. I am telling you, we need the Holy Spirit. Unaona mambo ingine imekushinda kutatua ni kwa sababu huna hekima ya Roho Mtakatifu. Mnanielewa jameni? Kadhambi kengine mtu mwingine anakutega, kukutega. Kuna watu wanategwa kama dono. Kama huna Roho Mtakatifu unaweza tegwa na mtu kama dono. Eh? Unategwa tu hivi unaingia kwa box na unasikia ndũrĩrĩ inasema nĩ ndĩrakaingĩririo box. Niĩ ndarega kũingĩragio box nĩ ngoma. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Hallelujah. Tuko wangapi hapa wale wanakataa kuingizwa box na mashetani? In Jesus name. Na mtu anaenda hapo kujigamba. Nimemuingiza box. Sasa wale watu hawana Roho Mtakatifu ndio wanaingiza kwa box na mashetani. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu utajua hii njia sio ya Mungu na utaikataa be in Jesus name. Na kwa hivyo jameni, tunahitaji Roho Mtakatifu hata kufanya kazi zetu hata za kawaida. Kuna neno ambalo huwa nazungumza na watu wengi na ninalipenda sana. Exodus 31. Exodus 31. Utasomea nyumbani. Si maandiko inasema kwamba wakati imefika mahali na sasa Mungu amesema hekalu ijengwe, yani hema ya kukutania. Na ujue hawa watu wako kwa nyika muda mrefu, lakini baadaye Mungu alimwambia kuna mafundi ambao nitakupea. Ukisoma hiyo Exodus 31, Mungu anamwambia kuna mafundi ambao nimekupea, na hao mafundi nimewamwagia Roho Mtakatifu wa Bwana. Haleluya.
Si wahubiri. Unajua wakati mwingine mna confuse. Eti wahubiri ndio wanafanywa nini? Wanamwagiwa nini? Roho Mtakatifu. Lakini Mungu anamwambia Musa amemwagia mafundi wawili hapo Roho Mtakatifu, ili mmoja wao atakuwa na ustadi wa kuchonga mawe na mwingine atakuwa na ustadi wa kutengeneza bao na mwingine dhahabu. Roho niguo ndĩrakwĩra. Na kũrona gwĩkĩra thũkũma rĩngĩ nĩ kũbataraga Roho Mũtheru. No ũingĩrwo nĩ mbũtũ ũgakoraga mũkerere wa thũkũma ĩno. Tondũ kwanja igana biti kamba. Ĩ ũgĩcirĩa ĩmwe ĩnda ĩngĩ ĩrĩ o thani ĩrĩ o kũu. Tondũ rĩngĩ ũrekerirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na hekima. Ndĩrakora no ũgĩe Roho Mũtheru Ngai akũhe hekima ona akorwo ũkeragĩra andũ nyeni. Sababu wakati mwingine si lazima uanze ati hizi makazi kubwa. Jameni, nĩ tondũ wa gwetha Ngai nĩkĩo rĩngĩ gĩtũmaga wone tũkĩrirĩrio mawĩra marĩa manene manene. Ngai ambararagia andũ ake kuma mawĩra marĩa matatĩagwo. I am telling you and you have to believe it. Andũ arĩa Ngai ambararĩtio na arĩa me ngumo mũno nĩ arĩa ambararirie kuma ona mawĩra marĩa matarĩ na gĩtĩo. Ta rora Daudi, Daudi ararutwo rũũru, arera ng'ondu athiĩrĩte cuku cuku cuku, akerwo amba ũtigane na ng'ondu nĩ ũretwo nĩ mũnabii. Agĩkinya mũciĩ agaitĩrĩrio maguta, akerwo rĩu ndũrĩrĩithagia ng'ondu, rĩu ũrĩrĩithagia andũ a Ngai. Arutwo kũ? Wabici. Roho ya Bwana ilimtafuta mpaka huko. Jameni, ile kitu tumefanya, jameni, niwaambie ukweli, ni kukataa, tumekataa nguvu za Bwana, ni kukataa, tumekataa Mungu, Roho wa Mungu ili atupee hekima. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hata anaweza kukwambia, si Mungu aliangalia watakatifu wake watoto wa Israeli akamwambia Musa, hawa watu wamekaa hapa muda mrefu, waambie sasa wavunje kambi, waelekee upande huu wa milima mingi, ili sasa nikawabariki na nikawaonyeshe nchi yao. Kuna wakati bila nguvu za Bwana unaweza kukaa mahali pamoja muda mrefu sana. Haleluya. Unaweza kukaa kiwango kimoja muda mrefu, hata kiwango kimoja cha maisha unaweza kukaa pale, umekwamilia hapo, na Roho wa Bwana ndiye anaweza kukuambia umekaa mahali hapa muda mrefu, sasa vunja kambi na uweze kuendelea northward ili nikaweze kukubariki. Jameni, ni vizuri tukubali Roho Mtakatifu. Mambo mengine Roho Mtakatifu ndiye atakuja kutuchanua. Mambo mengine Roho Mtakatifu ndiye yuko na msaada wetu. Roho Mtakatifu tu ndiye anaweza kutupea hekima na maarifa. In Jesus name. Hebu imagine fundi tu, fundi eti lazima ajazwe na Roho. Unanielewa? Kwa hivyo kuna fundi anaweza kuwa ako na anointed na mwingine anaweza kuwa anafanya kazi tu apate chakula. Na by the way, nikuulize na si kwa ubaya. Ile kazi unafanya, unaifanyaga kwa sababu ulijikuta kwa hiyo kazi? Unafanyaga kwa sababu tu upate chakula, ama unafanyaga ukisikia uko gifted na uko anointed kwayo? Unajua unaweza fanya kazi tu kwa sababu ya njaa. Na hiyo kazi wakati mwingine inakusumbua. Hiyo kazi inakuchosha. Hiyo kazi unasikia kama utaiwacha. Lakini ile kazi unafanya kwa sababu uko anointed, kwa sababu yake. Na ukitaka kujua uko gifted ama anointed kufanya kazi fulani, ni ile kazi unafanya kwa furaha. Na rĩu ũngĩkorwo ũrĩrutaga wĩra ũmboekete rĩ, ta nĩ tuge rĩngĩ mũndũ ambagia kũruta wĩra rĩngĩ na mĩaka 24. Akarita na mĩaka igana? 60. Nĩguo? Ta njĩra mũndũ angĩrutia kũruta wĩra mĩaka 24, acoke arutage wĩra ũrĩa ũtarĩ wake, atũrage amboekete, ataingĩra wĩra ũguo kĩroko akanuna, agatinda kũu anunĩte tondũ e harĩa hatagĩrĩ, ũkanuna, ona stress to ingĩkũrage tene mũno. Angĩkorwo ũrutaga wĩra mathaa 8 rĩ, ndũkĩbatiĩ gũikaraga mathaa macio 8 ũkenete. Hau ndĩramũhe kĩndũ kĩa bata na mũtiranyita. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrakwĩra? Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmbowo nĩ wĩra waku. Ũngĩmbowo nĩ wĩra waku gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũcio. Lakini kama anointing ya Mungu iko juu yako, roho ya hekima iko juu yako, unakutana hata kufanya kazi vile unafanya, hufanyi tu kwa sababu uliisomea.
Lakini unaifanya kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Jamani, tutamani kujazwa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tu si kunena na ndimi. Unajua shida ya watu walifika tu hapa ya guthioma. Wanafikiriaga Roho Mtakatifu ni guthioma peke yake. Benefits za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu huwezi kuzihesabu. Mimi kuna mambo huwa nafanya katika maisha yangu, sitahesabu ni ngapi. Jana kuna mtu mmoja amenipigia kutoka Gicagi. Kutoka Gicagi kwetu. Akanipigia. Aliponipigia akaniambia, "Pastor, mimi huwa naongea maneno yako nikihubiri wakati mwingine." Ndamwĩra akorwo rĩngĩ inyuĩ mũtiguaga ũndũ ndĩrauga na rĩngĩ ona. Ĩĩ. Harĩa andũ maririkanaga makũhunjia akĩhunjio-inĩ akangweta gatagatĩ. Ĩĩ, akangweta handũ. Njũĩ Ngai akũhe neema kũrĩ inyuĩ ũguo nginya nĩmwanjia gwĩkĩra status cianyu ngekora hau. Haleluya. Rĩu sasa huyu alikuwa anasema kuna mambo ambayo huwa naona Roho Mtakatifu amekusaidia. Yeye ananiangalia hivi kulingana na venye ananijua hata kulelewa. Anaona kweli huyu mtu wa Mungu. Kuna mambo Roho Mtakatifu amemsaidia kwenye maisha. Kwa sababu jameni, watu wengine kule tumezaliwa, kule tumetoka, hata maeneo ya kwetu, mahali tumetoka, kama si Roho Mtakatifu, jameni, hatungekuwa vile tulivyo. Na wakati mwingine hata mkituona tukilia sisi, hatulii kwa uoga, hapana, si kwamba sisi ni waoga, lakini huwa tunalia tukikumbuka kile Roho Mtakatifu amefanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata wengine kuja Nairobi ni muujiza. Haleluya. Gĩtani gwĩkora Nairobi. Tiga maũndũ marĩa mangĩ, amba weherie mau mangĩ. Nĩ ũgwĩkora Nairobi kĩu nĩ kĩama kĩmwe. Praise God. Amba tiga nĩwe ũguo maũndũ macio mangĩ ũngĩciria. Rĩu niĩ gwĩkora Nairobi tu. Nairobi, gwĩkora ndĩ Nairobi. Kĩu nĩ kĩama kĩmwe. Kũringana na kũrĩa ndakĩrĩ. Na ũrĩa gwakĩhanaga. Ona kwenjwo nĩ kĩnyũthi, rĩu tiga maũndũ macio mangĩ. Rĩu kwanja gũikara thĩ wenjwo nĩ kĩnyũthi ũguo. Ũcio naguo nĩ muujiza ũngĩ. Jameni, mimi siwezi kumwacha Roho Mtakatifu. Ithuĩ twenjagwo na magathĩ makanorwo na cuba. Cuba. Inyuĩ mũtiũĩ magathĩ. Ĩtagwo scissors. Makanorwo ũguo na ũkenjwo. Ithuĩ nduonaga ng'ondu rĩmwe nĩ yenjagwo ũkona he raini ithiĩte ũũ. Rĩu na ithuĩ nĩ twenjagwo ũguo ũgakora tũthiĩte atĩa? Na Ngai arathimage atumia. Atumia mũrĩ andũ a bata. Atumia Ngai amũrathime. Tondũ ngwĩhoka tiga nĩ atumia tũtingĩenjagwo. Niĩ ndiumire nyenjetwo nĩ baba. Ngai arathime atumia nyinyi ni watu wazuri. Na mnafaa mjazwe Roho. Sasa nanyi juu ninyi watu wazuri. Inajaa sasa nyinyi sasa mjazwe Roho. Sababu nyinyi sasa ndio center ya mambo mingi. Watoto wanakujaga kwako, mzee anakuja kwako, you know, yani wewe ni center ya hawa watu wa. Bila roho utafuruga. I am telling you, bila roho utafuruga. Utasikia sijui sister ya wife ya husband alisema, utasikia sijui nani huyu mwingine alisema, utasikia kuku ya nani nayo iliruka juu ya meza. Utasikia sijui ni nani alichukua pegi yako. Yaani hii maneno yote ukijumuisha kama hutakuwa na roho, nakwambia utafuruga. Tunahitaji kujazwa na roho. Na benefits za Roho Mtakatifu ni nyingi. Ni nyingi. Hebu nikuulize swali sensible hapo. We ushajua ya kwamba mtu anaweza kujazwa roho ili ajenge nyumba? Kwako kwa mawazo yako ushafikiria hivyo? Tuuliza, si ni Bible, si inaitwa kwa Bible? Bible study. We ũrĩ weciria atĩ mũndũ no aihũrio na roho nĩgetha agacũhie mahiga? No nĩ mwathoma hau? He mũndũ ũihũrĩtio na roho eke atĩa? Koguo gwĩ gũconga mahiga na gũconga. He mũndũ ũcongaga na ũhako, na ũngĩ acongaga nĩ mathĩ, na acio nĩ andũ erĩ ngũrani. Ũrĩa ũngĩ nake ataihũrio, mwingine naye ati amejazwa na roho ili akafanya kazi za sababu. Kwa hivyo kuna mtu anafanya hiyo kazi ambao kwa sababu ako anointed kufanya, na kuna mwingine amefanya kwa sababu ya njaa. Na hebu nikwambie, ukifanya kitu kwa sababu si anointing ya Mungu iko juu yako kuhusu hiyo kitu, mwaka mmoja unaweza fanya kazi 10. Na unajua by the way, si mpango ya Mungu eti unafanya kazi hata huja ona ndũithĩranĩtie ũgatiga.
Ũkambĩrĩria ũyũ, ningĩ ũgatiga ũkambĩrĩria ũyũ. Hiyo si mpango ya Mungu. Roho ũcio nĩ wĩtaga roho wa karũga ngunũ. Karĩa karĩaga ciũra getagwo atĩa? Nĩ karũga ngunũ. Karĩa gakinyaga kĩũra ũguo gakona nĩ kĩega, gakoya gakaiga haha gakaranga, gakeharĩria ũrĩa gekũrĩa kĩũra gĩkĩ. Keharĩria wega rĩu kona harĩa gegũthĩnja rĩ, gĩkĩ gĩkahĩtũka, gĩgakinyũkia gĩkĩ, gĩgakinyĩra gĩkĩ, gĩkaiga haha. Nakĩo gĩkauga gĩkĩ nĩ kĩnoranoru gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere. Rĩu haha nĩ hĩndĩ maũndũ magĩra. Gĩkirĩte ũguo gĩkĩte mathabu, gĩkona rĩu nĩ hĩndĩ ngũrĩa rĩ, gĩkĩ gĩkahĩtũka, gĩgakinyĩra kĩrĩa. Karũga ngunũ atũraga anyitaga ciũra, no inũkagia kĩu. Anointing ya Mwathani ĩtũteithagia kũmenya kũrĩa destiny citũ irĩ. Rĩrĩa Roho Mũtheru oka igũrũ rĩaku, ũgakwamĩrĩra kawĩra, andũ makarigagwo nĩkĩ wĩkaga kawĩra-inĩ kau, no we nĩwaiguire Ngai. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ wĩna Roho Mũtheru na nĩwaiguire kĩ? Ngai. Tondũ ũngĩkorwo ũtaiguĩte Ngai, ũngĩhana karogi ngunũ. Kũnoga tũhũ nĩ ũrĩa ũnyitire ũguo, but hatirĩ umithio wona. Na nĩ ndakararania na roho wothe ũkaga gũtũthumbũra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Hekima ĩ nĩ ona mũrũthi ũtũmagĩra ũũgĩ nĩgetha ũhĩte. Niĩ rĩmwe ndanarora mũrũthi ũgĩtega ũguo ĩ, na nĩ wega gũicĩra. Kaĩ tũtangĩicagĩra mũrũthi rĩmwe ũgaicĩra? Nĩwona ũrĩa mũrũthi wĩkaga, ũgaicĩra ũrĩa wĩkaga. Niĩ ndanona mũrũthi ũrorete thwariga ũguo, ũkona ĩno nĩyo ndĩranyita thwariga yatua gũteng'eria ũguo rĩ, ĩgakora thwariga ĩngĩ ona ĩ toro, ĩgatagara ũkeyũria ũrĩa gũthiaga. Kana thini we ũrĩ wona ũguo? Na reke itũranie ciũria haha tondũ nĩ wega kũrania. Ũrĩ wona mũrũthi ũkĩhĩta? Ithe to kũmakia rĩmwe, tondũ ũthiaga ũgakora mũrũthi, ũthiaga ũgakora thwariga ĩngĩ ĩgĩkĩra ũũ, ĩkeherera thwariga ĩyo, ĩteng'eretie o ĩrĩa, ĩgathiĩ ĩgakora kwanja gaka ge toro, ona nĩ kahoceki, ona gatirĩ na ihenya, ĩgakarũga, ĩgateng'eria o ĩrĩa nginya ĩrĩnyita. Ĩyo nĩ hekima Ngai ahete nyamũ ĩyo, tondũ nĩ nya no na ithuĩ akatwĩrĩra Roho Mũtheru atĩ nĩ agatũhe Roho Mũtheru arute wĩra igũrũ ritũ na ũhoro wa ũ nĩgetha warora thwariga ũguo ũkamenya nĩ ĩrĩkũ na ũkamĩerewa. Na to ũguo wiki, ona Roho Mũtheru nĩ agũteithagia kũmenya nĩ a mũngĩthiĩ kũhĩta nao. Ĩĩ. He mũndũ ũngĩnengera ĩ nĩwe, he mũndũ mũngĩthondeka kĩama gĩa gũtega thamaki nakĩo na ndũrĩ kĩndũ ũkainũkia. Mwatega ũguo, mkivua hivi zikiwa nyingi pande yake anaachilia. Akauga, "Oh, sorry. Oh, sorry." Arakwĩra sorry cio ciothe ci maĩ-inĩ rĩu. Ngai arokũhe right people in Jesus name. Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia kujua ni huyu sio huyu. In Jesus name. Kwa hivyo maandiko inasema Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu atatupea spirit of wisdom and spirit of understanding. You'll be able to understand things. Praise be to the name of Jesus. Lastly, anasema ya kwamba atatupea roho ya nguvu. Nguvu, tutakuwa na power. Tutakuwa na power. Sometimes tunakuwaga powerless kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko juu yetu. Tunapofanya biashara zetu, naona nafanya biashara nikiwa hafifu. Ninapohubiri mahubiri kama unaona nahubiri nikiwa hafifu. Ninapoishi maisha yangu unaona niko fibo, Kuhinyĩrĩrĩka. Lakini Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu katika kanisa hili, katika jina la Yesu. Unaweza kuwa hata uliitwa ukiwa na kipawa ya kuponya hata kutoka katika utoto wako, lakini kama power ya Mungu haijakuja juu yako, that gift cannot be manifested until the power of God has come on you. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunapaswa tuombe ya kwamba Roho Mtakatifu njoo juu yetu ili ukatuongoze katika jina la Yesu. Na ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna haliweza, mambo yote ilitengenezewa mbinguni. Nakwambia Mungu anaweza kukufuta. Unajua kuna wakati unaweza kutaka kuweka biashara, sijui kama uko kama mimi, wakati mwingine unasurura hivi, hata ni nyumba unatafuta. Sasa unashindwa nitaweka biashara gani? Ukifikiri utaweka boutique, Ukienda mahali hivi unakuta botiki sita. Unafikiri sasa nitaweka buche. Mahali naenda hivi naweza weka hapa. Unakuta hiyo tena ni sita. Unafikiri sasa ni duka. Ukienda kwa tena nazo ni mingi. Hata unakuwa stranded. Roho Mtakatifu akiwa juu yako anaweza kukupea idea. Bwana Yesu asifiwe. Si kunena tu na lugha. Anaweza kukupea idea. Idea zote zilianza wapi? Mbinguni. Wewe unaona mũndũ ũgerete igũrũ rĩa maĩ. Acha kuga reke ngere haha. Magũrũ matheru ndirĩ ndona. Lakini Jesu onire arutwo akĩmakora igũrũ rĩa maĩ. Idea ciothe ciumĩte physics yambirie matu-inĩ. Ngai nĩwe ũgayagĩra andũ. Ngai no akũhe kĩ idea. Kĩ idea kĩmwe tu gĩgũikie mbere. Na ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kũgera Roho Mũtheru, Mwathani arohe andũ haha kĩ idea. Idea moja tu ĩgũikie mbere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Roho Mũtheru, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako huwa anapea watu ideas zisizo za kawaida. Hallelujah. Alimpea Jacob idea. Hebu imagine Yakobo anafikiria vile atachukua mti, huo mti autoe maganda hivi, autengeneze hivi, ukae kama soria, aweke mahali kondoo anakunywia maji. Hebu imagine mambo ingine ni kama video, ni kama drama. Hallelujah. Mimi na hebu kanisa la pale mnanisikia? Roho Mtakatifu akikuja juu yako, umekosa idea. Hebu nikupee kitu fulani. Kuna wakati mimi nilijikuta hii Nairobi na niliomba sincerely mbele ya Mungu. Nikaambia Mungu, hebu angalia vile maisha yangu ilivyo. Ninakushukuru nilitoka huko Gishagi. Si nimekuambia kutoka Gishagi kuja hapa ni muujiza moja. Lakini nikamwambia Mungu, naomba unipe jambo moja ambalo nitakuwa nikilifanya na pea hawa watoto chakula. Nikamwambia Mungu, nipe idea. Na hata ile kazi ambayo mimi huwa nafanya, na hapo mbeleni nilikuwa naichukia vibaya sana. Na Mungu aliponishika mkono, kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya ukuu wake, kusema ukweli aliniongoza na siwezi kuregret. Mnanielewa jameni? Na siwezi kuregret. Kuna wakati unaweza kujikuta mahali huna idea. Ukikubalia Roho Mtakatifu akuongoze, atawapea idea. Na si hii ya kwigerekania. Thĩna witũ nĩ kwĩgereka. Waiga mĩtungo, ta rĩu ndĩraiga mĩtungo harĩa kĩbaũ-inĩ gĩa kanitha hau. Ngai ahutie andũ marĩe. Ũgatũkora tũrĩ atandatũ hau. Na mĩtungo, mũndũ nĩ mĩtu. Ona bei nĩ ngũi. Na thĩna wa andũ a kwĩgerekania menyitagĩrĩra biacara rĩrĩa ĩrathiĩ. Anga ndũranyita hau. Niĩ Ngai aronjehereria roho wa kwĩgerekania rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tondũ mũndũ athiaga kwĩnyitĩrĩra biacara, no we ũrenyitĩrĩra tondũ arĩa marĩ original rĩ, rĩngĩ ihinda rĩao nĩ rĩathira, Ngai nĩ mera mehere ha. Nawe hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũraigua atĩrĩrĩ, nĩngwĩgerekania na arĩkũ. Daudi ndarĩ handũ aiguĩte atĩ mũndũ woete kahiga ũguo agekĩra kĩgũtha atĩ gakoraga mũndũ ta Goliath. Ndarĩ handũ aiguĩte. No nĩ tondũ wa Roho Mũtheru gũkorwo e igũrũ rĩake, ona Ngai akĩmũhũthĩria wĩra. O andũ akũbeba, hutabeba kipanga, hutabeba marungu, hutabeba hizi vitu mnaitaga ngao, hizo zote hutabeba. We chukua tu mawe, chukua tu kĩgũtha, wenda kuta yeye. Ngai arokũhũthĩria mũtũrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Anga mũtirĩ na mĩtũrĩre mĩru, ta reke njigue andũ aya. Ngai aromũhũthĩria mũtũrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu.
Amen.
Mũtũrĩre nĩ ũhũthagio nĩ Roho Mũtheru. Ndĩrakwĩra na mũnjĩtĩkĩre ndĩramwĩra, Roho Mũtheru tu agakũhe idea, ũgatũra ũrĩagĩra mũtũrĩre-inĩ waku wothe na agakũhũthĩria mũtũrĩre. Tondũ ona maandĩko marauga ona no tũhote andũ a Ngai gũkomaga ũtukũ, atĩ magacoka magokĩra rũcinĩ tene makarĩaga irio cia mĩnoga. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Thaburi, Ngai arata ake anawabariki hata wakati wa kulala. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha. Kunena na lugha ni jambo moja, lakini hata maisha haya ya kila siku tunahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukufanya wa kukubalika, akupake kibali. Hata watu wakikuja Kununua hizo vitu unauza, wanasikia tutakuja hata hapa ke. No ũtarĩ na Roho Mũtheru rĩ, ũtĩroga ũrumaga andũ. Ndakorwo ũtarĩ na roho, ũgũcinũra andũ. Mũndũ cai wega ũguo, onaenda kwĩnyihia ta mũndũ wa pwani. Kamũrehera ũguo, gũthiĩ athiĩte ũgakwĩra nĩ mũhoru. Ũkagĩra. Ũrĩa sawa, ũkagĩra, ũgathiĩ ũkahiũhia, ũkahiũha ũkarehe, akambatia tũni, akora inyuĩ mawaiters ndiona ta mwĩciragia. Ndakorwo ũkaheo ũhoro, ũkaheo ũhoro, ndakorwo ũtarĩ na roho, ũgwĩthambia mũndũ na cai ũcio. Ũkĩnyita ũguo, ũmũthambie naguo. Na wahara-rĩ, ũkona Ngai ta akũrekereirie. Ti Ngai wakũrekereirie, nĩwe wagire heki na hekima. Tumeona njia moja ya kukuja kwayo ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Jamani, tunahitaji kujazwa. Roho Mtakatifu afanye kazi katika huduma na katika maisha yetu ya kibinafsi katika jina la Yesu. Ningewaomba tusimame, muda wangu umekwisha, tuweze kukamilisha ibada hii. Na nimewaambia Roho Mtakatifu si kunena tu na lugha. Hapana. Roho Mtakatifu ana mambo mengi sana anaweza kufanya juu ya maisha yako. Pengine wewe ni mtu wa hasira, unaongelesha kwa jambo moja unakasirika, unaruka. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukupea utulivu, uwe mtu wa amani, mtu mpenda watu, ya kwamba roho yako ni ya kunyenyekea katika jina la Yesu. Msijali hao hawana shida. Najua mnaweza toka nyote mwicirie atiriri, gutire na ũru, ũyũ ndũkĩte mũno. Ningĩ wĩ haha nĩ ndamenya nĩ mwega ĩ. Wĩ haha rĩ, ti kwega. Mwathani arogocwo. So tunahitaji Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na si kunena tu na lugha. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi, anaweza kufanya kazi kwayo. Unaweza kuwa hata kuomba huwezi. By the way, bila Roho Mtakatifu unajua mtu kuomba dakika 10 ni kibarua. Ũtarĩ roho. Niĩ ndathiaga itaihũrĩtio roho ngarigwo aya matiranoga. Ngĩrorera mũndũ ngarigwo kĩrĩa arauga atĩa. Niĩ nganoga ngauga kaĩ matangĩkĩra karwĩmbo, kaĩ matangĩina hanini. Lakini nilipojazwa Roho Mtakatifu, sasa wakiomba mimi naweza omba pamoja na wao na nisichoke. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni msaada, anaweza kutusaidia hata kuomba, hata kuombea jamii zetu. Wewe onaga tarĩ itherũ, no ũkore haha mũndũ ararĩte e Facebook, eoni ũguo Facebook. Na ici ingĩ indo iretwo atĩa? Lakini alipomwambia sasa twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana katika jina. Nakwambia dakika 7 utaomba peke yako. Amechoka, ameboeka. Roho Mtakatifu tu ndiye anaweza kupea uhusiano wako na Mungu ladha. Unasikia venye mnaweza kaa na rafiki yako na nduthethuke. Unaweza kukaa hivyo ukiwa mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakuinua. Tunakushukuru sana. Nimenena neno lako kuhusu wewe Roho Mtakatifu. Vile wewe ni mzuri na vile wewe ni mwema na vile unaweza kutusaidia kwenye maisha yetu ya kawaida na vile unaweza kutusaidia hata katika maisha ya kiroho, kwa sababu maisha yote ni ya kiroho na huanzia katika roho. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Tumeona vile kwamba watu wa tabia ya mwilini hawataweza kurithi ufalme wako, na tumeona Paulo akiwaambia wale watu wa Corinthians, anawaambia ya kwamba alifikiri ni watu wanaweza kula chakula kigumu, lakini akakuta eti ya kwamba ni watu wa tabia ya mwilini. Roho Mtakatifu, naomba utusaidie ili tusiwe watu wa tabia ya mwilini, tukomboe kutoka kwa tabia za kimwili katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tuongoze. Roho Mtakatifu, tupe neema, tupe upendo hata katika wale ambao wanapita kwenye majaribu ya husuda, wasaidie kuforgive, wasaidie kupenda katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakupenda.
Tuliona vile ulifanya mtumishi wako Daudi. Daudi ulimuita akiwa mtoto mdogo, lakini kwa sababu ya ujazo wako akafanya mambo ambayo wazee wa zamani hawakuwa wamefanya. Akaua Goliathi ambaye alikuwa amestajabisha watu wako kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya upako tunaona Daudi kijana mdogo akifanya maajabu. Tunaomba hata katika biashara zetu, Roho wa Bwana tutembelee. Ninaamini unaweza kutusaidia hata katika kufanya kazi kwetu. Tunaamini unaweza kutusaidia hata katika huduma ambazo umeitia kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu tushukie. Roho Mtakatifu tushukie. Roho Mtakatifu tushukie katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kiu ya Roho Mtakatifu. Wale ambao hawajajazwa kwa Roho Mtakatifu, tunawaombea kiu. Wapee kiu kutoka dakika hii na kuendelea. Baba, ukawapee kiu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawana kiu ya vipawa vya Roho Mtakatifu, Baba, ukawapee kiu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umetenda. In Jesus name.